Leo tunaenda kuangalia vitu vitano vinavyomfanya dereva kuwa mzuri. Vitu vitano vinavyomfanya dereva kuwa mzuri. Dereva mzuri tunamaanisha dereva ambaye yuko makini, dereva ambaye anahitajika, yani kuwa dereva. Kwenye tasnia ya udereva takiwa uwe na sifa hizi tano hizi. Naitoa ni copy katika kitabu cha mwongozo wa madereva wapya, kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho ni mwongozo wa mashule yote yanayofundisha madereva. Kwa hiyo kila shule ambayo inafundisha madereva takiwa izingatie vitu ambavyo vimeandikwa kwenye hichi kitabu. Sasa naanza na mambo gani yanayomfanya dereva kuwa mzuri. Dereva mzuri anahitaji ustadi na uzoefu. Dereva mzuri huyo na mtazamo sahihi, lazima awe na mtazamo sahihi. Mwalimu wako wa udereva atakufundisha ustadi na utauendeleza kwa kutenda. Kwa hiyo anaweza kufundisha darasani, utauendeleza kwa vitendo. Uzoefu utakuja kadri unavyoendesha mara nyingi na kukabiliana na mazingira mengi. Kwa hiyo uzoefu unakuja baada ya kuendesha kwa muda mrefu na unavyokabiliana na mazingira tofauti tofauti barabarani, ndipo mtu anapata uzoefu. Ubora unachangia kuwa na mtazamo sahihi wa udereva ni kama ifuatavyo. Sasa hivi vitu vitano tunaenda kuviangalia. Cha kwanza, uwajibikaji. Kuwafikiria wengine. Lazima dereva uwe unawafikiria wengine unapokuwa barabarani. Cha pili, umakini. Lazima uwe makini. Cha tatu, matarajio. Cha nne, uvumilivu. Cha mwisho, kujiamini. Tuanze na uwajibikaji na kuwafikiria wengine. Gari ni mashine ambayo inaweza kuua kwa urahisi. Kwa hiyo lazima uzingatie usalama wako, usalama wa abiria wako na usalama wa kila mtu mwingine, hususan watembea kwa miguu, waendesha baiskeli na watumiaji wengine wa barabara wanaoweza kudhurika. Daima lazima uzingatie usalama wao. Uzingatie usalama na kamwe usifanye jambo ambalo linaweza kuwaingiza wengine hatarini. Wakati wote kumbuka kuchukua tahadhari zaidi, kwa sababu kosa dogo linaweza kusababisha ajali inayoweza kuua mtu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili ni pamoja na umakini. Pamoja na uwajibikaji kuna umakini katika kazi ya udereva. Lazima uwe makini wakati wote iwapo unataka kuendana na hali inayojitokeza barabarani. Usiendeshe ukiwa umechoka, usiendeshe gari ukiwa umechanganyikiwa, umevurugwa, usiendeshe gari ukiwa unaumwa, usiendeshe gari ukiwa umechoka. Lakini usiwaruhusu abiria wakusumbue na maongezi yao, na usitumie simu ukiwa unaendesha. Abiria wakiwa wanazungumza na mazungumzo yao umewapakia, labda wanapiga stori, wanakuomba ushauri, si wanakuomba na wewe uchangie mada, usijihusishe na hivyo vitu, kwa sababu hivyo vinapunguza umakini barabarani na unaweza kusababisha ajali. Au simu nayo inakutoa kwenye attention ya kuendesha gari, unahama unaenda kwenye vitu vingine. Unaweza ukatumia simu ukapokea taarifa ya kutisha au taarifa ya kushtua, mwisho wa siku ukasababisha madhara makubwa au ajali kwa watu wengine. Jambo la tatu ni matarajio. Umakini husaidia kutarajia kitakachotokea. Unatakiwa daima kuangalia kile ambacho watumiaji wengine wa barabara wanafanya. Lazima ujifunze kwa wenzako ama kwa madereva wenzako. Natumia busara yako kupima kile ambacho kitatokea baadaye. Ni lazima uwe ni mtu wa kuchanganua mambo au kuchanganua matukio au kuchanganua hali halisi ambayo uko nayo. Either kitu gani kinaweza kikatokea. Unataka kuovertake kitu gani kinaweza kikatokea. Unataka kupunguza mwendo kwa ghafla, kitu gani kinaweza kikatokea. Je, nyuma yangu hakuna mtu au nyuma yangu hakuna gari nyingine au chombo chochote cha moto kinachonifuata? Ni lazima uwe ni mtu wa matarajio, yani kuangalia kitu cha mbele, kitu gani kinaweza kikatokea. Lakini kitu kingine ni uvumilivu. Iwapo utapoteza uvumilivu pale dereva mwingine anapofanya kitu kibaya au unapokabiliana na foleni ndefu ya magari, utakuwa unaelekea kupata ajali, endelea kuwa mtulivu na dhibiti hasira yako, fuata sheria za barabarani. Ni lazima mtu uwe mvumilivu. Dereva mzuri lazima awe mvumilivu. Barabarani kuna watu wa kila aina, kuna watu ambao wana makwazo, kuna watu wengine wamechanganyikiwa, kuna watu wengine unakuta tabia zake, kuna ana tabia fulani fulani. Kwa hiyo ni lazima uwe mvumilivu barabarani. Unapopatwa na changamoto kama hizo, lazima uwe mvumilivu, mtulivu na unakuwa na busara, uamue kwa busara. Usipodhibiti hasira yako barabarani, wewe udereva hautakufaa kwa sababu barabarani kuna watu wengi. Mwingine anaweza kukuchomekea, mwingine ndo kama hivyo, yani anaendesha gari tofauti tofauti. Ndio maana wanashauri kwamba unapoendesha gari lazima uendeshe magari matatu. Endesha gari la mbele yako, endesha gari lako, endesha na gari la nyuma. Huo ndio udereva. Jambo la mwisho ni kujiamini. Unahitaji kujiamini ili kuendesha vizuri katika mazingira ya kisasa ya barabara. Madereva wapya bila shaka hawatajiamini. Hii inajulikana kwamba unatakiwa kujiamini, lakini tunajua kwamba kwa madereva wapya hawataweza kujiamini kwa sababu bado hawajawa wazoefu. Lakini kwa kukaa kwao barabarani kwa muda mrefu itawafanya kujiamini pale wanapokutana na mazingira tofauti tofauti na wanapokutana na vitu na changamoto nyingi nyingi barabarani, itawapa confidence. Mwisho wa siku watakuwa wakijiamini. Lakini hata kama kujiamini, unapaswa ujiamini kwa kiasi, weka kiasi, usijiamini kupitiliza, maana ukijiamini kupitiliza unaweza ukajikuta kwenye uendeshaji mbaya wa gari ama ukakuta unaendesha halafu. Kwa hiyo nayo ukijiamini kupitiliza na ikuwa sio nzuri, itakuwa ubalance mambo. Hivi ni vitu vitano ambavyo vinamfanya dereva kuwa mzuri. Kwa zingatia vitu hivi ili uweze kuwa dereva mzuri. Asanteni sana, karibuni kwenye video zingine nitaendelea kutoa mambo ambayo yanatuhusu sisi madereva, mambo yanayohusu magari. Tuzidi kuenjoy kwenye channel yetu ya Yohana Sungo pamoja.